Mbali. Kwanza naomba nijitambulishe kwa majina, naitwa Madam Asha Hussein, ni mkurugenzi wa taasisi ya Tanzania Smart Ladies Initiatives, taasisi ambayo inafuatilia harakati, maendeleo yanayomhusu mwanamke kwa ujumla. Hatuko mbali na viongozi pia, tunashirikiana nao viongozi kutoka sehemu mbalimbali ili tuweze kujua hatua zinazofanyika katika maendeleo ya mwanamke kwa ujumla. Karibu sana, na leo niko na mgeni, naomba ajitambulishe. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Kwa majina naitwa Yoshua Clement Sumuni, ni diwani wa kata ya Mwanase MSALALA.
Ndio.
Karibu sana mwandishi MSALALA Mwanase.
Nashukuru sana Mwanase, kwa kweli ninavyosikia sasa sio sawa na zamani.
Naisikia?
Ya, naisikia na ninaiona sana vipindi vyake vingi kwa kweli naviona.
Sawa sawa. Ndio.
Nikupongeze sana Na nina imani hizo ni juhudi zako baada ya kuwa umepata nafasi ya uongozi.
Asante sana. Sana. Ndio.
Kwa hiyo na unajua dunia sasa hivi inakwenda wapi.
Kweli.
Uko Mwanase lakini tunakuona kama vile uko manispaa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pongezi sana kwako.
Asante sana.
Mimi leo lengo langu ni moja tu.
Ndio.
Nilichokuwa nataka nijue tangu umeingia katika uongozi wako.
Ndio.
Je, kuna harakati gani, mambo gani ambayo tayari umeyafanya yanayohusu maendeleo ya mwanamke?
Nashukuru sana mwandishi.
Ndio.
Katika harakati ambazo tunazichukua kuhusu upande wa wanawake, kiukweli, kwa sababu bahati nzuri na afisa maendeleo wangu ni mwanamke, kwa hiyo harakati ambazo tunazifanya kwa kushirikiana na uongozi wa serikali za vijiji pamoja na uongozi wa kata ni moja, ni kuchukua jukumu la kuwaelimisha wanawake juu ya mikopo ambayo serikali ya Jamhuri wa Tanzania chini ya uongozi wa mpendwa wetu Daktari Samia Hassan Suluhu juu ya kumwinua mwanamke, kuhakikisha mwanamke anatoka sehemu moja kwenda nyingine.
Ndio. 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 Sawa. Ndio. Ndio.
Mwanase tumejitahidi, tumeleta baadhi ya walimu ambao wamewaelimisha wanawake kuhusu nini maana ya mikopo, wachukue pesa ambazo mama ameamua kuwapatia ili kwamba wafanye biashara, waepukane na adha zingine ambazo wanahisi kwamba haziko sawa.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini ndo hatua ambazo tunachukua sisi za kumpa elimu mwanamke ya kujiwezesha yeye mwenyewe ili kwamba atoke hapa alipo na kwenda hatua nyingine.
Ndio.
Kwa kweli hatua ambazo tunachukua sisi ni kuwapa elimu, kuleta walimu wa kuwaelimisha kabisa kabisa.
Sawa sawa.